Uvuvio, naona urejesho, naona urejesho, naona upendo wa kwanza unakurudia, naona upendo wa kwanza unakurejea. Wewe sema tu nihurumie, piga kelele, sema nihurumie. Na kuona binti, na kuona mama, wewe jiachilie, hata kama ni mgeni, usiangalie watu na kuangaliaje. Wewe jiachilie, jiachilie, paza sauti yako, sema nihurumie, hata kama umetoka kwenye dini fulani, haujui kuomba kwenye dhehebu lako, haukufundishwa kuomba, wewe sema leo nimekuja sasa nijifunze leo. Wewe fuata anachokisema, wewe sema nihurumie, nihurumie. Hiyo nguvu hiyo, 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 hiyo. Waliiba wachawi wanaachia, waliiba wanga wanaachia. Kiu yako ya ibada, roho ya maombi, roho ya maombi. Uione mapenzi ya Mungu. Nalifungue hilo jicho, nalifungue hilo jicho, nalifungue hilo jicho. Waliokufunga wachawi, hilo pazia kuwa moto dhidi ya laana na kugeuza kuwa dawa dhidi ya ugonjwa. Pokea moto haraka.
Moto, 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 moto. Alipokufa Elisha akamtuma mtumishi wake, kwa sababu yule mama alikuwa ni mtu anajitoa sana kwa Elisha. Alikuwa ni mtu ambaye anaendelea kutoa sadaka kwa Elisha. Alikuwa ni mtu ambaye anampa chakula Elisha. Alikuwa ni mtu ambaye akubaliani Elisha apate shida. Alikuwa ni mtu ambaye hapendi Elisha teseke. Alikuwa ni mtu ambaye akimuona Elisha anapita, anamuita, anamwambia njoo ule chakula. Kwa hiyo Elisha alifurahia sana tabia ya yule mama. Akamuuliza mtumishi wake Gehazi. Akasema, Gehazi, huyu mama amekuwa mwema sana kwetu. Tumfanyie nini? Tumtendee nini? Elisha akasema, toka tumeanza kula kwa huyu mama, toka nimemfahamu huyu mama mpaka sasa hivi sijawahi kuona mtoto akicheza cheza ndani ya nyumba yake. Huyu mama hana mtoto. Yule mama hakuomba mtoto. Ile Elisha kwa sababu ya uhusiano wake na yule mama, jinsi alivyomkarimu, jinsi alivyokarimu maisha yake, Elisha akasema hapana, lazima atendewe kitu. Akasema basi haina shida. Akasema mama, kuanzia sasa majira kama haya mwakani utapokea mtoto. Mama akasema mzee wangu umri umeenda, yaani mume wake umri ulienda sana. Ni sawasawa leo mzee wangu hapa Sefu tumpe kabinti kadogo, sema amen, kana miaka 20, tumwambie mzee akatoka mke kako. Umri wa mzee Sefu umeenda, umri wa kabinti ka miaka 20, katoto kadogo. Anambia mume wangu umri umeenda, sidhani kama hata uweza kupata huo mtoto. Lakini tambua wanaume hata umri ukienda wanazaa, ila sio mwanamke. Yule mama akapata ujauzito akazaa. Alipozaa amekuwa sasa na kijana, kameenda shambani na baba yake mzazi kwenda kwenye mavuno. Walipoenda shambani, yule mtoto alisema kichwa, ogopa sana magonjwa, mtoto analalamika kichwa. Mojawapo ya sehemu ambapo uombe mpaka jasho lako la damu likutoke ni pale ambapo utasikia mtoto wako analalamika kichwa cha ghafla. Kichwa cha ghafla ni mauti ya ghafla.
Jambo ambalo linamtatiza. Hebu kimbia mbio, Gehazi kamlaki. Gehazi akimbia mbio kwenda kumlaki yule mama. Yule mama akasema, mimi sikukuomba mtoto, mlinipa nyinyi wenyewe. Nimefurahia mtoto wa uzeeni, afu leo namchukua. Ilikuwa ni fumbo kama Ibrahim. Ilikuwa ni fumbo lile kama kwa Ibrahim. Ibrahim amempata mtoto Isaka kwenye uzee, afu Mungu anamchukua huyo Isaka tena uzeeni. Yule mama akasema, wewe nabii usinitanie, sikukuomba mimi mtoto nabii. Niulishie mtoto wangu. Kwa sababu sikukuomba mtoto. Nilizoea kukaa bila mtoto. Nilizoea kuishi bila mtoto. Wewe uliniaminisha kwamba nimepata mtoto, afu leo unaniambia habari za mtoto wangu amekufa, sikubali. Nataka nirudishie. Gehazi akamwambia bwana, akamwambia mtoto wake amekufa. Elisha akachukua fimbo. Akachukua fimbo, kaweke juu ya yule mtoto atapona. Atafufuka. Gehazi alipoenda kuweka fimbo juu ya mtoto.
Msimuinue tu mtu kama watu ambao hamjaokoka. Hawezi kukaa hivyo rohoni akose ushuhuda. Ana kitu ambacho Mungu amemtendea. Mkalishe sehemu apate utulivu, alafu arudi kwenye network yake.
Akachukua fimbo akaweka juu ya yule mtoto. Mtoto hakuinuka. Ingekuwa miaka ya leo
Mngeanza kuzomea. Uongo kweli? Uongo. Mngesema hilo inatuchelewesha tu, hamna lolote, angalia tumefezeka, angalia. Yaani tena ulokole wa leo umekuwa kama fashion.
Wakati mtoto hajainuka, Gehazi alirudi kwa bwana wake. Akamwambia nabii, yule mtoto hajainuka. Elisha akamwambia twende. Alipofika kwa yule mtoto, Elisha akalala juu ya mtoto. Pua ya Elisha ilikuwa pua ya mtoto. Maana viungo vya mtoto, mikono ya mtoto vikakaa, akalala juu yake yule mtoto akiwa peke yake ndani ya chumba. Kuna maombi mengine usipende kuita kundi. Kuna maombi mengine omba wewe, ng'ang'ana wewe. Mkienda kama na maombi, mmeenda kwenye kundi fulani, mmeomba, mnamwombea mtu afunguke. Wewe uliye kiongozi wa lile kundi, waambie watu tokeni nje, subirini hapo mlangoni. Omba wewe kama inawezekana yule pepo anazunguka hapo. Alipomwombea yule mtoto Elisha, akazunguka ndani ya ile nyumba, akazunguka ndani ya ile nyumba Elisha, mtoto akapiga chafya
mara saba, akafufuka. Mpigie Yesu makofi.
Ni imani yangu leo kwamba maisha yako yamefufuliwa kwa jina la Yesu. Ni imani yangu leo kwamba afya yako imefufuliwa kwa jina la Yesu. Ni imani yangu leo kwamba kiroho chako kimezaliwa upya kwa jina la Yesu. Ni imani yangu leo kwamba hautakuwa mtu wa kawaida.
Punga mkono kama unanielewa vizuri. Haleluya. Haleluya. Alipona yule mtoto akafufuka. Elisha akamwambia yule mama, utoke hapa uende katika mahali ambapo kuna ndugu zako kakae huko. Iko njaa itaikumba nchi ndani ya miaka 7. Njaa itatokea ndani ya nchi. Nenda huko ambako hiyo ardhi haitakuwa na njaa, kwa sababu sitaki tena haya magonjwa na malazi na roho zingine zije ziibuke ndani yako. Nenda huko, sema amen, ukakae huko mpaka pale ambapo nchi itakuwa na chakula tena. Kuna magonjwa mengine yanatokea yanakumba watu kutokana na ugumu wa maisha. Kama umeishi vijijini, mimi nakumbuka tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunaenda shamba, tunaenda asubuhi, amen, tunaenda asubuhi, tunarudi jioni saa 1, muda mwingine saa 2. Unatembea umbali mrefu kutoka hapa hadi Ubungo na unalima. Jua kama hili lote upo kwenye kulima, jasho linakutoka linamiminika, jasho la aina yote. Mnakula, mnapumzika, mnaanza tena kulima. Mkilima, mkimaliza kulima, mnaanza kurudi mmejitwisha kuni kichwani. Inasababisha vifo vya ghafla. Kuna matatizo mengine hata anapata kwa sababu ya maisha magumu, chakula hamna, anakaa kwenye jua muda mrefu, mateso ya maisha, anahaso. Kwa unajikuta anapata maradhi mengine ya magonjwa ambayo si mapenzi ya Mungu, inatokana na maisha magumu. Magonjwa mengine kwa sababu yule mtoto kichwa kilimwanzia wapi? Shambani na babake.
Angalia Elisha anasema ondoka hapa, nenda huko, kwa sababu hii nchi itapigwa na njaa miaka 7,
hakutakuwa na chakula. Nani amepata ufunuo huo? Nani ambaye atakaa na babake wa kiroho kwa namna hiyo ya upendo mpaka babake ampe siri za rohoni, amwambie mwanangu, ishi hivi, shika hivi, shika pale, shika pale. Nyakati hizi hakuna, nyakati hizi pamepungua. Sema amen. Sema amen.
Naomba simu yangu. Haraka. Nikamwambia nimezibariki na hizo dawa zako, endelea kunywa. Akasema asante. Leo asubuhi kuna ibada ya uponyaji. Mungu ananitembeza vile anavyotaka yeye kwa ajili ya kujenga kanisa lake. Nilipoamka asubuhi nikachukua simu. Saa 12 nikampigia simu mimi mwenyewe. Nikamwambia dadangu, nilikuwa busy wiki nzima na kazi ya Mungu. Sija kujulia hali, unaendelea? Akasema kwanza unisamehe. Nikamwambia kwa nini? Akasema ile kauli uliongea mara ya kwanza ndio kauli ambayo itakiwa niliishi mimi kwenye maisha yangu. Dawa haziwezi kunisaidia ila Mungu ndiye anayenisaidia. Nilikosea kuzungumza, nimegundua anayenisaidia ni nani? Ulivyoniombea siku ile ndio hali ninayoisikia. Nimekunywa dawa, sijaona kwamba kuna tofauti. Kwa nimegundua nahitaji maombi. Huu sio ugonjwa wa kawaida, naomba maombi yako. Nisikilize vizuri. Huyo mfalme asituzidi sisi akili, asituzidi sisi ufahamu. Inabidi sisi ndio tumzidi nini? Tumzidi ufahamu. Sema anasema katika Wafalme wa Pili 8:7 hapo 15.
Anasema
Yes.
kisha Elisha akaenda Dameski
Kisha Elisha akaenda Dameski.
na Ben-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi.
Ndio. Ndio. Mfalme wa Shamu alikuwa hawezi.
Akawaambia ya kwamba yule mtu wa Mungu
Akawaambia kwamba yule mtu wa Mungu amefanyaje?
amefika hapa.
Amefika hapa.
Mfalme akamwambia Hazaeli.
Mfalme alisikia habari za Elisha, wewe umesikia habari za Eriki. Mungu ashuki bila watu wake. Nimeongea leo kwenye maombi nikasema usijitengenezee Mungu, kuwa na Mungu wa baba zako. Aliposikia Mungu wa Elisha amekuja Dameski, akafanyaje?
Mfalme akamwambia
Mfalme akamwambia nani?
Hazaeli, chukua zawadi
Hazaeli, chukua zawadi mkononi.
mkononi mwako
Nilikuwa nawaambia hapa toa sadaka mkono niangalie usoni. Ni siri za kimungu na fundisha jinsi ya kutembea na Mungu. Jana kwenye semina nimewaambia kitu kimoja. Mimi ndo nilikuwa nimefunga semina. Tulikuwa watumishi wengi. Jana ndo mimi nikafunga jioni. Nikamwambia kitu kimoja. Kanisa la leo limekosa uhusiano na Mungu kwa sababu ya kukosa unyenyekevu na utii. Nilipomaliza pale kufundisha, Bishop Fijelo akasema, mtumishi, huo ni ujumbe ambao na mimi niliuandika nijifundishe. Huo ni ujumbe wa wakati. Si amen? Mungu akubali. Kwani ni ujumbe wa wakati. Kwani kanisa imepoteza nini? Nidhamu, hofu ya Mungu imepungua ndani ya kanisa. Wewe uone tuko kuhubiri hapa, kuna mwingine anachati kwenye simu. Anaangalia muda. Ah, huyu atanipigia simu saa 7. Sasa hivi saa 7 dakika 8. Anaangalia muda. Mwingine anamwambia nisubiri nje mara moja. Mwingine anamwambia njoo nichukue sasa hivi. Kila mmoja na namna yake. Mwingine sasa hivi natoka naye mzee amalizi hapa. Kwa hofu ya Mungu imepotea ndani ya kanisa. Kwa sababu gani? Watu wameacha kuona kwamba hapa ni madhabahuni. Wamepoteza ile network tena. Hawana tena hiyo picha mioyoni mwao. Wana picha nyingine tofauti mioyoni mwao. Wamepoteza dira, wamepoteza uelekeo. Mfalme alipoambiwa ujio wa nabii, hofu ya Mungu iliingia kwake. Alisema chukueni zawadi, nendeni naye kwa nani? Kwa nabii, mkamuuliza habari za afya yangu. Endelea kusoma.
ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu,
Ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu, ukamuulize.
ukamuulize Bwana kwa kinywa chake.
Jifunze kumlaki mtumishi wa Mungu aliyoko mbele yako. Kwenye mkesha juzi nilisema kanisa la leo halina ufahamu. Nimewapa historia yule mama aliyetendewa na Nabii Elisha, mtoto wake kufufuliwa. Alijua namna ya kwenda kwa Elisha. Kanisa la leo nikamuuliza mzee wa kanisa Besta ambaye alikuwa kwenye mkesha, wengine wamekimbia, wengine wamekimbia kwenye mkesha. Ni mtumishi wa Mungu tu Christopher alikuja kumwomba ruhusa.
Wengine wamekuwa rohoni, wamekuwa ni mababa, ni wamama wa kanisa. Ni kiongozi kinajitembeza anavyotaka yeye, hana mpango na ratiba za kanisa, ana ratiba zake alijitengenezea. Huyo ndo alikuja ofisini akasema, baba, naomba unisamehe, nimekuja na kazi za ofisini nazimalizia usiku, sitashiriki ibada. Na binti mmoja ni mgeni kanisani, sio amekaa sehemu gani, anaitwa Halima, akaniambia, baba, leo sitakuwepo ibadani baba. Naanzaga hivi hivyo binti yangu, naanzaga hivi hivi, wewe bora ukengeuke. Baba, leo nimebanwa kazini, nimepewa kazi ya jioni, sitakuwepo ibadani baba, lakini kwenye mkesha nitakuwepo. Umeona watoto wa namna hiyo, unasikia baba kunenepa, kwa sababu wanajua kwamba kuna baba, wanajua kwamba kuna mama, wanajua kwamba kuna kiongozi. Huyu mfalme alijua uwepo wa Elisha. Jifunze kujua uwepo wa kiongozi wako, jifunze kujua. Usiishi kama mtu mnyama. Hata mnyama anajua kiongozi wake. Ng'ombe anajua, nenda kwenye zizi la mtu, ng'ombe itakukingia ndita. Akienda kwenye ng'ombe inajua hapa tunakula chakula. Nenda kwenye mabanda ya nguruwe kule, wewe sio muhusika. Unasikia nguruwe, nguruwe. Lakini akienda Ezekiel unasikia chakula kipo leo. Sema amen. Jifunze kujua uwepo wa baba yako. Mfalme alijua uwepo wa nabii, akachukua zawadi. Usiende mikono mitupu. Nimewaambia Ijumaa, mnaenda mikono mitupu mbele za Mungu. Unaomba unaacha machozi tu, hakuna sadaka na una amani zote. Ili neno nalisema ni maagizo niliyopewa na Mungu usiku. Hiki nilichokuwa nakiongea hapa ni mojawapo ya maagizo niliyopewa usiku niseme na nyinyi. Sifundishi nani tu nimefundisha. Sifundishi ili kumfurahisha mtu. Kanisa la leo limepoteza, ndio maana umaskini umejaa kanisa. Umejaa kanisa. Umejaa kanisa. Maskini wamejaa kanisa, hawajui kujitoa. Leo angalia kwa macho yako, nisema sadaka sizitoe. Si kwamba mtanielewa kutembea na mimi. Wamezizoa haraka haraka wamezitoa. Ilikuwa ni fundisho leo. Na siwezi kuziambia zitoe kwenye pochi tena, nitakosea. Niliwaambia msizitoe, ziache hapo hapo. Jumapili mtu mzima buku kazi kanisani. Buku mbili. Ndio ametoa wiki nzima, alikuwa busy na kazi. Hatujapata watu wenye mizigo ya kazi ya Mungu. Mtu ambaye ataubeba mzigo wa kazi ya nani? Anayesema lazima kanisa letu likue, lazima liwe na uchumi, hatujapata. Yule mfalme anasema peleka zawadi, peleka zawadi. Nikawaambia kuna mwanangu mmoja alinifuata nyumbani kwangu, niliwapa ushuhuda Ijumaa kwenye mkesha, na akasema mchungaji, friji yako itajaa vitu, hautakaukiwa vitu kwenye friji, maposho posho. Maposho posho. Nikamwambia nampigia simu, namkumbusha, namuita, sio kumpigia simu, namuita, namwambia mwanangu nina shida naye tuongee. Namkumbusha, nakumbuka siku ile ulivyoniambia friji yangu haitakosa maposho posho. Lakini amepotea. Uone maposho posho. Nimekutana naye siku moja juzi kati hapa mjini, ameniona sema, mchungaji asante Mungu nimekuona. Twende ofisini kwangu. Twende, akanibeba akanipeleka ofisini kwake. Tukapanda lifti, tukaenda juu kwenye lifti juu. Tulipofika kule kwenye juu, tulikuwa tunaomba pamoja zamani. Tulikuwa tunaomba pamoja. Kwenye lifti juu, akafika akasema ndio ofisi yangu baba, niko natamani uje ufike uombe. Naomba uombe. Nikaomba, akasema baba ubarikiwe sana. Natamani ifike mbali. Nikamwambia ukumbuke Mungu wako ulianza naye, usimsahau. Akasema siwezi kumsahau. Nikamwambia hivi sasa hivi nikikumbuka nitakupigia simu. Nikamwambia mwanangu nina shida na wewe. Nitamwambia nakumbuka siku ile sema friji yangu haitakosa maposhoposho, nataka maposhoposho kwenye friji. Mpigie Yesu makofi. Mwanangu mmoja sio amekalia wapi? Kwenye mkesha aliniambia. Akasema yatakuja yule pale. Simama mwanangu, piga makofi. Akasema mchungaji, yatakuja sasa. Ainijibu kishujaa. Akasema atakuja. Nikamwambia amina. Mkumbuke Mungu Mfalme alikuwa ni mfalme, lakini alitambua nafasi ya nabii ndani ya ufalme wake, kwamba kuna ujio wa nabii amekuja, lazima niheshimu. Watu wamepoteza nidhamu ndani ya kanisa. Kanisa lina kiburi. Nikasema kanisa ambayo itakuja baadaye, baada ya sisi, itakuwa ni kanisa la fujo. Lakini uzuri wa Mungu hawezi kupoteza watu wote, atajibakizia watu wake. Sema amina. Soma na sema.
Ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu?
Soma haraka. Useme. Je, nitapona ugonjwa?
Basi Hazaeli akaenda kumlaki.
Nasema nini? Nimeona mama yake. Njoo. Njoo. Mungu akubariki. Mtoto ananifurahisha huyu jamani. Huyu mtoto anacheza kwaya vizuri. Hebu piga makofi kwa Yesu. Usipowafundisha kutoa sadaka sasa hivi, baadaye wakikua hawatakuja kuwa watoaji wa sadaka. Wakati nimekaa pale madhabahuni, wakati tunaimba, nilisikia kama nasemeshwa. Unajua usemi wa Mungu sio usemi wa binadamu. Kuna kitu kikapita moyoni mwangu, nikawa nasemeshwa kwamba nimemkosea Mungu. Pale pale nimekaa, nikajikuta kama natamani nipige magoti pale pale niombe. Nikajikuta nimepata hasira tena, nimepata furaha tena. Niulize kwa nini nisema nasema nimemkosea Mungu. Swala la sadaka ya watoto kanisani niliwacha wao na mama yao. Sijawahi kulifuatilia. Nimejikuta nimekosa amani pale. Alafu baadaye nikafurahi kwa sababu Mungu amenielekeza. Nikawa napewa kitu kinaingia moyoni mwangu. Naelekezwa kwamba kila Jumapili watoto waga naandaliwa sadaka nzuri. Wanashika sadaka nzuri na nalifuatilia kama kawaida. Nimekaa pale kwenye kiti, nikawa kuna mtu ananiuliza, unajua leo watoto wameshika sadaka na wameshika shilingi ngapi? Sina majibu. Ukimzoesha mtoto kama hivi, huyu ni mtoto ameshika nusu ya hela nzuri ya Tanzania. Uchumi mzuri wa Tanzania ndio nusu yake. Si ni 10,000 ndio yenye nguvu, si ndio? Inafuata si 5,000, hatuna 7,000, hatuna 8,000 na 5,000, si ndio? Kushika kama hivi mtoto ambaye mtu mzima Jumapili hujawahi kutoa kama hivi. Wewe mwangalie mtoto wa mwenzako, mtoe jicho baya. Mwangalie kwa jicho baya. Baada ya kuvuta jicho hilo lije kwa watoto zako, nawe ufanye kama hivi, mtoto ameshika sadaka nzuri. Na kila mbegu utakayoipanda kwa mtu iliyo mbaya utaivuna mwenyewe na watoto zako mwenyewe. Ukipanda mbegu nzuri utaivuna mwenyewe na watoto zako. Nikasema tunamkosea Mungu. Lazima tuandae sadaka ya watoto zetu. Niliwahi kumfundisha hili somo mama mmoja kutoka Songea. Nilimwambia kuwa na sadaka ya watoto zako. Watolee sadaka watoto zako. Ukiwa nao kanisani wape sadaka nzuri. Usiwafundishe kwamba sadaka ni jero. Mungu akubariki mwanangu. Ukawe kichwa na uwe nabii wa kike. Sawa? Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Sema tena napokea. Kuwa nabii wa kike wa kizazi changu kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. E Mungu unisaidie. Atakaye niroga aroge mtoto wake tena anayempenda. Atakaye niangalia kwa jicho la usuda, hilo jicho limrudie mtoto wake wake pekee anayempenda. Imekuwa ndani ya madhabahu ya baba yangu Mtume Eric. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya.
Kwa habari ya ugonjwa wangu nitapona ama nitakufa? Sema amen. Leo umepona. Sema nimepona. Sema nimepona. Sema nimepona. Andika andiko la mwisho, sifafanulie. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 25. Kuna mtu mmoja anaitwa Gehazi, alikuwa anaumwa ukoma. Kwa Mungu uponyaji ni bure tu, tunaponywa. Wala sio kazi kuponywa. Hivi ninavyoongea, ukimwi wako umepona, kansa yako imepona, presha yako imepona, kansa yako imepona, kisukari chako kimepona. Kuna mama mmoja alikuwa anasema ni dhaifu sana, hawezi hata kutembea. Yuko hapa? Ameshiriki ibada ya awamu ngapi? Yuko hapa? Amekaa hapa? Kuna mwa kisukari. Amekaa hapa? Wa kibada sio hapa. Simama. Mpe maiki, unajisikiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na amani alijichoma mara ngapi? Mara ngapi? Mara 7. Ukoma ukaondoka. Na wewe leo umejichovya kama Naamani. Hakuna ukoma kwenye mwili wako kuanzia leo. Ni unajisikia mama?
Najisikia vizuri baba, najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefurahi sana.
Sasa umefurahi. Tofauti yake mara ya kwanza na sasa ni ipi?
Kuna tofauti kubwa sana baba, kuanzia uanze kuniombea baba, najisikia mwili mwepesi sana sana baba.
Mwili mwepesi sana. Mungu arejeshe afya yako.
Amina baba.
Pigie Yesu makofi. Nini Mungu amekutendea hapa? Nini? Amen.
Sasa baba, kipindi nimesimama hapa nimeshika maiki, yaani nilisikia huu mkono wangu unawaka moto, yaani moto
Mwache nguo yake. Ulisikia nini na waka moto?
mkono alafu hapa unawasha una baridi.
Mikono waka moto.
Baadaye nilianguka, yaani niliona kama naishiwa nguvu nikaanguka. Alafu nilipokuwa nimeanguka, yaani nikawa nimetoka humu kabisa, yaani sikuwa naomba tena. Nikawa nimeenda sehemu moja ni kijijini huko Sumbawanga.
Sumbawanga. Sumbawanga ndo kwenu?
Ndio kwa baba.
Ndio kwa nani yako? Kwa babako.
Huko tuliendaga miaka kama 10 na kitu iliyopita, muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Kipindi baba yupo hai.
Kipindi babako akiwa hai. Nini umeona sasa?
Tulivyoenda huko tulikuwa tumeenda, alinipeleka kwa mganga mmoja.
Alikupeleka kwa mganga mmoja huko kijijini Sumbawanga.
Ndio.
Sasa wakati uko hapo kajiona huko Sumbawanga kwa yule yule mganga ambaye alikupeleka ukiwa mtoto.
Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Nilikuwa nimekalishwa kwenye kigoda, huyo mganga amesimama nyuma yangu na baba amesimama pembeni.
Na babako amesimama pembeni, umekalishwa kwenye kigoda.
Akawa ananichanja chale hapa kichwani. Lakini pia nakumbuka kuna chale nyingine alinichanja hapa, haijawahi kuisha hiyo alama.
Ai, mpaka leo ipo.
Ndio. Kwa wakati ananifanyia hivyo, baadaye tena nikajiona mimi nimesimama pembeni. Baada ya hapo nikamwona huyo mganga kama anapigwa. Anapigwa afu baadaye
Mpigie Yesu makofi.
akaanguka chini akawa amekufa.
Akaanguka chini akawa amekufa. Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu. Kila aliyeshikilia nyota yangu, maisha yangu, kufa. Ingia rohoni. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya mwisho. Piga kelele. Sema imekuwa.
Kaburi moja baba aliwahi kunipeleka kwamba ni la kaka yake. Na yeye kipindi ananipeleka pia alikuwa amekufa huyo kaka yake kwenye kaburi. Kwa hiyo ndio nilipofika hapo kipindi hicho baba ananipeleka, alikuwa amenipeleka nione kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kumuona.
Kwa vyote kaviona. Haraka haraka.
Kwa hiyo nilipofika hapo, yani baada ya yule mganga kufa, nikamwona baba naye anaingia kwenye hilo kaburi, afu akawa ananyoshia mkono.
Uhusiano wa wewe na babako katika hali ambayo ulikuwa nayo umekufa. Hautamuona tena kwenye maisha yako.
Alivyokufa kuna shuka moja ambalo alikuwa amepewa dadangu na baba, la huyo kaka yake na baba.
Shuka analo mpaka sasa dadako.
Yaani uko unaona sasa
Alikuwa amepewa dada yangu kama urithi. Yaani baba alipewa na kaka yake. Baba yeye akampa dada yangu, lakini baadaye Ni live.
Hiyo ni live. Hiyo ni live. Wewe unaiona shuka.
Akawa amemnyang'anya dada yangu akanipa mimi.
Akakupa hilo shuka. Liko wapi?
Ninalo mpaka sasa hivi.
Asante Yesu. Jamani, piga makofi kwa Yesu ibada ya leo. Mungu wangu. Hilo sio shuka. Hilo sio shuka. Neema yuko wapi? Mama Apostle nakumbuka? Yule binti akisukuma tulikuwa tumepanga naye pamoja. Alipewa mashuka kujifunika. Kuna mama nani? Mama Sele. Sio shuka hilo. Nimewahi kutana na hiyo ajenda hii. Nzito. Hauwezi kutoka kwenye roho za kifamili na hilo shuka ukiendelea kubaki nalo. Ulilete kesho hapa. Kesho lilete hapa. Sio Jumatano, kesho lilete hapa hilo shuka. Ndio maana Mungu amekuonyesha asili ya mateso yako. Utaenda kufanya kazi za kichawi, za kiganga, watakuchukua, watakuua, watakutoa mwilini na kupeleka rohoni huko kafanya kazi zao.
Kwa hiyo nikawa nimeliona hilo shuka limezungushwa kuna ule msalaba wa kaburi. Limezungushwa hapo. Baada ya hapo baba alivyozama kabisa kwenye hilo kaburi, nikaona yani kama mbingu zimefunguka hivi, yani zipo hivi. Alafu kuna ngazi ndefu, kwa hiyo nikawa napanda, yani nimepanda muda mrefu kiasi kwamba yani nimepanda muda mrefu mpaka ulipokuja kuniamsha, yani nimeamka, yani nasikia mwili wote nimechoka.
Uko unapanda ngazi.
Napanda ngazi yani ndefu. Alafu huku na huku na watu wengi wanaimba, alafu kuna mwingine yupo katikati mkubwa sana. Kwa mimi nikawa napanda zile ngazi, yani napanda zile ngazi mara nyingi.
Jamani, si nisema mtakutana na Mungu leo? Mnamtaka Mungu gani tena? Si ndio huyo? Binti kama wewe unakuta narudi nyuma. Kimwanaume kinakuja hakina mbele wala nyuma, kinakutongoza na wewe unaenda unafunua ile sufuria lako, huna hata habari, uko huru kabisa, na umekutana na Mungu. Yaani mpaka unashangaa hivi kweli mnajitambua? Yaani umekutana na Mungu kwa kiwango hiki, alafu kamekuja kajamaa na mandevu yake, kamefunga suruali hata kuvua mpaka avae rambo ndo avue, alafu ndo baby baby, umemsahau na Yesu wako. Nisije kuona na wanaume ajabu ajabu. Mpende Mungu. Mwanaume ni wa kukuoa. Umesikia ninachokwambia? Umesikia vizuri?
Ndio baba.
Umenielewa ninachokwambia?
Ndio baba.
Ah? Si umenisikia?
Ndio baba.
Umenisikia? Naye mwanaume anakusumbua. Wewe fanya hivi. Wewe fanya. Wewe fanya. Mpende Mungu. Mwanaume atakayekuja aje kukuoa. Mwanaume akija mwambie ndugu yako nioe, nioe. Umekuja kucheza, kacheza na wanaocheza wako huko, sio mimi. Piga Yesu makofi. Amen. Toa sauti.
Nilipokuwa nimekaa hapa, nilipokuwa nimekaa hapa tunaomba mwanga.
Toa sauti. Ukaona mwanga.
Kwa hiyo mwanga kama ukawa unatembea, kwa hiyo nilikuwa naufuata mpaka nikafika
Ukaona ufuate ule mwanga unapotembea.
ndio hapo madhabahuni.
Ukafika mpaka mwanga ukakusogeza madhabahuni. Unajua maana yake? Maana yake Mungu anataka uwe mtu wa madhabahuni. Yaani maisha yako, heshima yako itatokana na vile ambavyo utakuwa unashikamana na madhabahu. Ndio maana yake. Yaani ule mwanga ambao uko unaona kutoka pale ulipokuwa umekaa, unaofuata kule madhabahuni, ni Mungu alikuwa anakurudisha kwenye kazi yake, umtumikie Mungu. Acheni viburi. Mimi ningekuwa Mungu, mimi Eliki, mimi nilisoma namba. Naongea kweli. Mungu anipe kitu, aseme tu Eliki, shika nafasi hiyo kwa dakika 10. Mbona mtanyoka? Yaani Mungu anakutaka umtumikie, heshima yako hiyo ndoa uliipata ni madhabahu ilikuheshimisha, ni madhabahu ilikuonyesha, la sivyo hata ndoa usingeiona. Mpaka mwanaume wewe alikuwa anakwambia unapiga step. Unapiga step anasema ah, Na aliteka lile dada lililopiga step linene linene lile. Alikuona ulipokuwa unazunguka na baba yako kwenye huduma, kila sehemu alikuona. Mpaka muda mwingine anakupa hela ya kwenda kwenye kwaya, si ndio? Nadanganya, anakufakiria, anamwaga sera. Anakuambia wana shida gani? Kwenye kwaya mchango anakuambia hii hapa. Akakupa na hela sipo viatu. Akakununulia na tachi, rafiki yako anasema kule na tachi akakununulia simu. Ulikuja zijua hizo simu za tachi akakununulia kwa sababu ya Kristo. Umeolewa na kazi ya Kristo. Mwanangu mzuri, rudi kwa Mungu wako. Kama mwambie mume wako, turudi kwa Mungu. Kampe mahaba mazuri, kampe kinywa kizuri, kampikie chakula kizuri, kamwandalie chakula vizuri, kamwandalie chakula vizuri, kamwandalie chakula vizuri, kampikie vizuri, kamnyoshee nguo vizuri, kamfulie nguo zake vizuri, akale kwa wakati, asile mpaka amechoka kaja kununua chips ndio umepika chakula chako, akale chakula kwa wakati, akapokee kinywa kizuri kutoka kwako, arejee kanisani na marafiki zake, vijana wenzake wamwabudu Mungu. Sawa mwanangu, Mungu akusaidie. Nini kingine umekiona?
Nikaona mwanga ukapotea.
Uko na mambo yamepotea.
Nikaanza kusikia sauti kama naonywa.
Uko naonywa nini?
Nikaambiwa kwamba mimi nimtumikie Mungu.
Sikiliza hayo maneno.
Nikawa nasikia sauti
Waambie watu umeambiwa nini, wageukie wenyewe.
Nikawa naambiwa kwamba nimtumikie Mungu.
Wewe ulikuwa ni nani huko nyuma? Ulikuwa ni mtumishi, ulikuwa mtumishi?
Nilikuwa mtumishi.
Sasa leo hii ukaacha utumishi. Ulisikia sauti na kuambia umtumikie nani?
Mungu.
Kingine?
Baada hapo nikarudishwa tena zamani kabla sijaokoka.
Ulirudishwa zamani kabla hujaokoka?
Sauti inaniambia kwamba nikurudishe huko ambayo ulipotoka zamani.
Nikakwambia nikurudishe. Jamani, sikusema kwenye maombi. Nisema muda mwingine tunatamani tuwaombee Mungu anyang'anye hizo kazi zenu, biashara zenu, ili mrudi kumtumikia nani? Unataka Mungu akurudishe nyuma? Hapana, si ndio? Mama yetu arudishe kile kichwa kile, akirudishe. Au nikirudisha hata sasa hivi? Nina uwezo wa kukirudisha na kukirudisha. Nikirudisha. Miguu nje, miguu ndani, miguu nje, miguu ndani, miguu nje. Sio Mungu ameniambia nikuone. Nikirudisha. Na hivi naongea nasikia dalili hapa. Mungu atupilie mbali sisi kupata. Nasikia kabisa dalili, nasikia kabisa dalili hapa. Hapa nasikia dalili kabisa. Hivi ninavyoongea tayari mishipa naisikia. Naisikia hiyo mishipa. Na kabisa naongea ukweli, naisikia. Ni usinishike mimi. Rudi kwa Mungu wako. Mrudie Mungu wako, kumbuka Mungu wako yule wa zamani. Weka miguu yote ndani, acha miguu ndani. Huyu mama atamani mpende Mungu, atamani asitenda, atamani akae na Mungu. Yaani mama anapata shida rohoni huyu. Yaani laiti mimi ningekuwa kama huyu mama, ningekimbia madhabahuni maisha yangu yote. Mungu akusaidie. Mungu akukumbuke. Rudi kwa Mungu wako. Mungu akusaidie. Simama na Mungu wako, usiangalie watu. Acha hofu. Ondoka kwenye hofu. Nasikia mama. Tumikie Mungu, pende Mungu, mshike Mungu. Mungu hapendi upotee katika uharibifu. Mungu akusaidie. Piga Yesu makofi. Tumikie Mungu mwanangu. Kaka. Kuna kingine? Utaniambia ofisini. Piga Yesu makofi. Jamani, nilisema leo ni siku ya kukutana na Mungu. Niliwaambia jiandaeni, leo Mungu atakutana na sisi. Sema amen. Haleluya. Binti yangu, una ujumbe? Au ofisini? Ofisini? Eh? Hapana. Unao. Shuhudia Mungu. Shuhudia. Shuhudia Mungu. Acha kuogopa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya
Amen.
Yaani kile ambacho nilimuomba Mungu anifanyie kupitia ibada ya siku ya leo amekifanya kwangu.
Amekifanya kwako.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya ibada ya leo.
Amen.